الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Azza jaruhu wa azuma sultanuhu wa la ilaha ghayruhu. Salatan wa tasliman ala khairi khalqillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunaanza kwa kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye yeye ndiye muumba na mlezi wa viumbe wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala cheo chake ni kikubwa, utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wa hali ya juu, na wala hakuna mwingine apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbi, tunakuomba utudumishe katika ibada. Kisha rehma na amani tunamuomba Mwenyezi Mungu azipeleke kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mbora katika viumbe wote ambao Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Mbora wao ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rehma hizo ziendee watu wa nyumbani kwake mtume, rafiki zake mtume, na wote wazuri ambao watakayejitahidi kufuata mwendo wa mtume hadi mwisho wa maisha yao. Ya Rabbi, na sisi tunakuomba tuweke tuwe miongoni mwao. Yaqulu Maula subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake ndani ya surati al-Hashri, ya ayyuhalladhina amanu, Enyi ambao mlioamini. Kisikia Mwenyezi Mungu anawaita waaminifu, usiwatafuti mbali, ni wewe. Wewe ndiye Mwenyezi Mungu anakuita mwaminifu. Wewe ambaye umeacha shughuli zako ukamfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ambaye umesimamisha mipango yako ukamfuata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakutaka usogee kabisa kabisa, wewe ndiye mwaminifu Mungu anataka. Ya Rabbi, tunakuomba utuingize katika kundi la hao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mliamini, ittaqullah, muokopeni Mwenyezi Mungu. Mlishaamini, lakini Mungu anasisitiza muokopeni Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na mtu uwe makini sana, fatilia sana, chunguza sana kabisa katika mambo yako, ni cha wapi ambacho nishakitanguliza mimi, iwapo Mwenyezi Mungu atanichukua hapa, hicho kitanisaidia mbele. Cha wapi? Jichunguze vizuri, usijikuti labda umetegemea hii swala tu ambayo kila siku unasali. Hapana, kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyatayarishe. Hiki hata mimi nikifa nitamwambia Mwenyezi Mungu nilifanyaga hiki kitu kwa ajili yako. Wattaqullaha, muendelee tena kumuokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi sana. Mungu anajua sana yale mnayoyafanya. Ya wazi Mungu anayajua, ya siri Mungu anayajua. Kila kitu cha kwako Mwenyezi Mungu anakijua sana. Khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua sana yale ambayo mnayoyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, wanadamu mmependa sana na mkatukuza sana maisha ya dunia. Wanadamu baada ya kufika duniani mmechukua maisha ya dunia mkayapa nafasi kubwa sana. Ukitizama mwanadamu jinsi anavyokimbizana na dunia tangia alfajiri mpaka jioni, ingelikuwa ndiye gisi mwanadamu anakimbizana na akhera, kuna watu wangeingia peponi kabla wangali duniani. Maana Mungu angeona hizi hisabu hizi zinatosha, huyu mtu ni wa peponi. Na hicho walikifanya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume kuwaonesha kama duniani hapa hakuna kitu. Msiioni dunia hii, hii dunia sisi ni wapitaji tu, hii sio ya kwetu. Wakaichukulia hivyo maswahaba, wakaitia nyuma ya mgongo, wakamtafuta Mungu. Mungu aliwabashiria pepo mapema sana. Ya Rabbi, nasi tunakuomba utujalie tuwe na mioyo kama hiyo. Sasa Allah anasema bal tu'thiruna alhayata dunya, mmechukua maisha ya dunia mkayapa nafasi kubwa sana. Mtu uko tayari kutoa vyako yote kwa ajili ya dunia. Mtu uko tayari kutoa maisha yako na nguvu zako na muda wako kwa ajili ya dunia. Lakini wewe huyo huyo akikwambia saa moja au saa mbili toa kwa ajili ya Mungu, nitaomba. Eh bana, hiki kitu kinataka hela 200,000. 200,000 nitoe hivi, naomba. Lakini unaweza kununua gari ya milioni 30, milioni ngapi, unatuma Dubai, inakuja unahisi kama umefaidika. Lakini cha Mwenyezi Mungu 50,000 unaona kama umeomba. Haukumbuki kama tayari umeshamwekesha Mwenyezi Mungu na malipo ya Mwenyezi Mungu yanazidi usiku na mchana. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira, maisha ya akhira huko kwenye Mwenyezi Mungu anatusubiri, ndiye maisha mazuri na ndiye maisha ya kudumu. Ama ya hapa duniani kwa kweli ni mafupi sana, na hata uwe na mazuri sana ukahisi kama naishi vizuri, sikitiko ndugu zangu, maisha ya dunia ni mafupi sana. Utaamini hichi kitu siku Mwenyezi Mungu anamtuma malakul mauti aichukue nafsi yako, wallahi utaona kama ulizaliwa asubuhi na saa 8 unakufa. Maisha ya dunia ni mafupi sana. Laiti watu wenye wako kaburini kama leo Mwenyezi Mungu akiwapa bahati ya kuomba kitu wanaweza.